E bwana, mtetezi wa industry of course ya muziki kutoka hapa Tanzania, naweza nikasema ameweza kurudi tena kwa sababu tumekuwa tukipitia kipindi ambacho kimekuwa ni kigumu zaidi kwa kuangalia tu kwamba internationally kidogo tunapitia changamoto haswa katika mziki wetu ambao tunakuwa tunaufanya, na engo ya international tulikuwa tunapitia changamoto kubwa sana kutokana kwamba kumekuwa kuna gap kubwa sana baina yetu sisi na nchi zingine tofauti tofauti kama South Africa, kama nchi zingine kama Nigeria ambao huko wanafanya mziki wao pia wa Afrobeat. South Africa wanafanya mapiano na nchi zingine tofauti tofauti. So sisi tukawa tunaonekana kama vile ni watu ambao tuko nyuma sana, lakini mtetezi alipoibuka ni ameleta chachu ya tofauti zaidi, na hii ni baada tu ya mziki wake ambao ameweza ku drop out hivi soon, na before ku drop out aliweza kuleta bwana info ya kwamba anawapa alert nzito zaidi hawa watu kwamba kuna jambo ambalo linakuja kwenye hii industry ambalo litaweza kuwafanya wao waache tena kuweza kutuonea kwa namna moja au nyingine, na ameweza kufanikiwa kuweza kulionyesha hilo kwa sababu ameweza ku drop out song ambayo of course imeweza ku blow up kwa asilimia kubwa sana na kuweza kuleta tishio kubwa sana katika industry na kuweza kuwafanya watu kuwa be alert na kuweza kuona kwamba kweli sasa Diamond Platnumz ameweza kuingia right now katika industry kwa kiasi kikubwa sana, na hii ni baada tu ya kuweza kuachia ngoma yake ya kwanza ambayo ni single inaitwa Komasava, ambayo of course imeweza kupata attention kubwa sana, na story ya jana bwana iliyoibuka ndio ambayo imeweza kuleta attention zaidi baada ya kuonekana kwamba kuna superstar kutoka Marekani ambaye huyo ni mwanamuziki wa R&B, amekuwa akiimba akiwa na rap, pia amekuwa ni dancer, moja kati ya mafamous watu wakubwa sana, nikimzungumzia Chris Brown au Breezy, kuweza kuicheza ngoma ya Komasava ni moja kati ya kitu kikubwa zaidi ambacho of course kimeweza kuleta attention ambayo ya kitofauti zaidi, kwa sababu hii ikimaanisha kwamba mziki wake umezidi kuwa mkubwa zaidi na kuendelea kufanya vizuri sana mziki ambao ameutengeneza Diamond Platnumz. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe YouTube channel yetu ya News Trending, ni muda wako sasa wa kuweza kusubscribe YouTube channel yetu ya News Trending, kwa sababu News Trending for better info. Hii kitu bwana, of course Diamond Platnumz ameweza kudhamiria kwa kiasi kikubwa sana kuhakikisha basi anaipeperusha bendera ya Tanzania Bongo Flava to the world kutokana na mziki ambao amekuwa akiutengeneza au Bongo Piano naweza nikasema to the world, kwa sababu ukiangalia beats ya Komasava imemediwa na S2 Keys, lakini pia msanii ni Diamond Platnumz kutoka hapa Tanzania na featuring zake alikuwepo ni Chieli kutoka South Africa. So na part ambayo aliweza kuimba Diamond Platnumz ni moja kati ya part ambayo of course imeweza kupendwa na watu wengi sana duniani kote. So hii inakupa picha ya kuweza kuonesha kwamba ni kwa jinsi gani ambavyo ameweza kuonesha ubabe wake katika industry na kuendelea kuwapa kitisho zaidi haswa wasanii kutoka nchi zingine tofauti tofauti, kwa sababu hawa walikuwa wanaonekana kwamba ni moja kati ya watu ambao wameshindikana, wameweza kutusukuma sana katika game, lakini Diamond Platnumz akawa anatafuta target ya kutaka kuweza kurudi. Kumbuka kwamba kipindi cha nyuma 2019, 2018 walikuwa katika level sawa. Ukimzungumzia Burna Boy, Diamond Platnumz, Wizkid, Davido ni wasanii ambao walikuwa katika level sawa, lakini right now kuna difference kubwa sana ukimzungumzia Burna Boy na Diamond Platnumz. Kuanzia kulipwa tu katika shows, tunaona Diamond Platnumz anapewa dola 100,000, lakini Burna Boy approximately basi anakula dola 900,000, 800,000 mpaka dola milioni 1. So hiyo inamaanisha kwamba kuna difference kubwa sana ambayo ipo baina ya Burna Boy na Diamond Platnumz. Vivyo hivyo kwa Wizkid na Davido, kwa sababu Diamond Platnumz bwana bado hajafanikiwa kuwa na perform katika maarena makubwa zaidi duniani, lakini hizo ni lifestyle ambazo kila siku Burna Boy, Wizkid, Davido wamekuwa wakizifanya kuweza kuperform katika maarena makubwa, kwa mfano 02 Arena. So hiyo inakupa alert kuonyesha kwamba kweli kuna difference kubwa ambayo tulikuwa tunaonewa na Diamond Platnumz anahitaji kuweza kuivunja hayo maonezi ambayo yalikuja kutokea kwa namna moja au nyingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe YouTube channel yetu ya News Trending, ni muda wako sasa kuweza kusubscribe channel yetu ya News Trending, kwa sababu News Trending for better info. So of course bwana, hii kitu imeweza kuwatishia watu wengi sana baada ya kuonekana kwamba Breezy ameweza kuicheza ngoma ya Komasava na kuweza kuposti katika peji yake ya TikTok ambayo ina watu milioni 8. So Ni moja kati ya video ambayo imeenda viral sana, na ukisoma comment ambazo aliweza kuzipo pale ni comment 3,000 ndani ya masaa 5 almost baada ya kuweza kupost ile video. So hii inakupa dedication ya kwamba ni kwa jinsi gani ambavyo watu wameweza kureact na comment nyingi zikiwa zinampa congrats pia Diamond Platnumz kwa kitu ambacho ameweza kukifanya. So watu wakawa na wait kuweza kuona kwamba nini ambacho Diamond Platnumz ataweza kukifanya, na Diamond Platnumz bwana ameweza kuilipost ile video ya Breezy katika akaunti yake ya Instagram na kuweza kuweka na ujumbe kwamba wow, bwana, kitu ambacho kimeweza kufanywa na Breezy ni moja kati ya kitu kikubwa sana, na hii dedication bado kwa wale wote ambao of course walikuwa hawatuamini na inabidi watuamini kwa namna moja nyingine, kwa sababu hii ni tunafanya for the culture, akiwa anamaanisha tunafanya kwa ajili ya mziki wa Tanzania, lakini pia na kuhakikisha kwamba Tanzania inaendelea kusikika globally kwa namna moja au nyingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe YouTube channel yetu ya News Trending, ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kubofya alama ya kengele kupata notification na kila wakati ambao tuna upload au new video kupitia YouTube channel yetu News Trending, kwa sababu News Trending for better info.